Wananchi wanaoishi kando kando mwa bahari ya Hindi, wilaya ya Mtwara, wameanza kuelekeza nguvu zao kwenye shughuli ya ufugaji wa samaki kwa kutumia mabwawa ya kisasa ya kutengenezwa na binadamu. Vijiji vilivyohamasika zaidi na shughuli hiyo ya ufugaji ni pamoja na Ndumbwe, Mbuo na Kisiwa. Mvita Shona ni mjumbe wa kikundi cha ushirika wa ufugaji wa samaki kijijini Mbuo, ambaye ana mengi ya kueleza juu ya shughuli hii ya ufugaji wa samaki, akianzia na jinsi walivyoanza.
Kabla ya bwawa hili ambalo tunalizungumza hivi leo, tulikuwa tunafuga samaki kwa njia za kienyeji, ambapo ufugaji huo tulianzia mwaka na 2003 tukipata hamasa kutoka kwa mradi wa mikoko wilaya ya Mtwara pamoja na idara ya uvuvi wilaya ya Mtwara. Baada ya mchakato mzima wa kufuga samaki ambazo tulikuwa tunatumia njia za kienyeji za kujenga mabwawa yasiyokuwa imara, pia tulikuwa tunafuga kwa kutegemea ni kuingiza tu maji wakati mvua linapofika na tunafungia maji. Kwa hiyo ufungaji ule tunaweza tukasema haukuwa ufungaji mzuri, kwa sababu tulikuwa tunaruhusu samaki ambao wanawala samaki wenzao tunaingiza kwenye bwawa la ufugaji, kitu ambacho kilisababisha wakati wa mavuno yalikuwa ni machache. Tulikwenda na utaratibu huo mpaka ufugaji wa samaki watu walikata tamaa kuona kwamba gharama za ufugaji samaki ni kubwa kuliko mapato. Na wakati tuko kwenye jitihada hizo za ufugaji samaki, tulitembelewa na bwana mmoja anaitwa Dr. Mmochi ambaye ni mtafiti wa masuala ya bahari kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Baada ya kuona jitihada za wanajamii wa kijiji cha Mbuo kuhusu swala la ufugaji samaki, kwa sababu ameshawahi kututembelea karibu awamu kama tatu hivi. Kumbe mwenzetu kipo alichokifuata, ashaona jitihada za watu wa Mbuo kweli wanahitaji ufugaji samaki, isipokuwa wanakosa elimu tu ya ufugaji samaki. Ye baada ya kwenda kuliuza hili swala na kuwatafuta wahisani ambao sisi watatuwezesha kutuelekeza ufugaji samaki uliokuwa sahihi, ndipo alifanikiwa kuwapata watu wa Likomapu, wahisani kutoka Likomapu. Wahisani hao walipatikana kutoka kwenye injoizi yake ambayo yeye anaiongoza ambayo inaitwa Wiomsa. Alipopata pesa kutoka Likomapu ikaingizwa kwenye Wiomsa, akaja moja kwa moja kumtafuta msimamizi atakuwa nani swala zima la ufugaji samaki kwa kanda hii ya kusini, yani mikoa ya Mtwara na Lindi. Ndipo akapata NGOs moja sio ya kiserikali ambayo inaitwa Kimwamu, na ndipo Kimwamu imeweza kutukusanya ikatupa mafunzo. Baada ya kutupa mafunzo, ikajengwa bwawa rasmi ambalo leo tunatarajia kulizindua. Na ujenzi wa bwawa hilo ulianza tarehe 6 mwezi wa pili 2009. Nafikiri ulikamilika baada ya mwezi mmoja.
Dr. Aviti Mmochi anayetajwa kama mtaalamu wa elimu hiyo ya ufugaji wa samaki kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, naye anaeleza jinsi walivyoanza kuwatumikia wananchi hawa wa wilaya ya Mtwara.
Tulianzisha ufugaji mwaka 2004 na nadhani kuanzia 2004 ndio umeona mabwawa yameanza kuenea enea. Tumeomba huu mradi tumeupata mwaka 2008, na tangu tulipouanza, naomba nikuambie kwamba idadi ya mabwawa katika wilaya ya Mtwara imeongezeka maradufu kutoka hekta 5 mpaka hekta 10 na kitu. Nilisema kwamba tulichelewa sisi kuanza, na nikasema ni bahati nzuri au mbaya. Nilikuwa na makusudi yangu. Wengi walioanza nyakati hizo walizoanza iliandamana na uharibifu mkubwa sana wa mazingira. Sasa sisi tunavyofanya, tumeshaona makosa waliofanya wenzetu, tunajitahidi kutoyarudia. Kuna sehemu ambazo bahari zimekufa kabisa, hasa tunapozungumza juu ya mikoko.
Ambayo ni sehemu muhimu sana katika ulinzi wa fukwe na katika uzalishaji wa samaki. Samaki wengi tunaowavua hata hizo bahari kubwa, maisha yao yanaanzia kwenye hii mikoko. 75% ya samaki wote wanaishi kwa muda japo kidogo kwenye mikoko na matumbawe. Kwa hiyo ni maeneo ambayo ni muhimu sana kuyalinda.
Hali kadhalika Dr. Mmochi anataja aina ya samaki wanaofaa kufugwa kulingana na mazingira ya maeneo hayo ya wafugaji wa samaki, ambapo samaki aina ya mwatiko wanatajwa kuwa ndio wanaofugwa.
Mwatiko tulimchagua kwa sababu ni samaki mgumu, samaki ambaye hafi kwa urahisi. Anaweza akabadilishwa mpaka akaishi kwenye maji ya kawaida, maji ya baridi, maji yasiyo na chumvi, lakini pia hata maji ya bahari yakiwa makali mara tatu ya bahari ya kawaida, yakiwa 9% chumvi, bado huyu samaki anaweza kaishi. Na kwa sababu tunajua uwezo wa watu wetu kufuata taratibu, tukasema tuanze na huyu mgumu, alafu wale ambao watakuwa wameshaelewa watakuwa wanajitahidi kubadilisha kuja kwenye samaki wengine, pengine wenye soko zaidi, lakini ambao ni wagumu zaidi kukuza.
Lakini haikosi ziko sifa nyingine za samaki hawa aina ya mwatiko.
Kwanza ni samaki anayevumilia shida zote, ikiwemo lile, ukiangalia kipindi kama hiki hapa, ukija kumfuga samaki kama alivyo tasi hawezi kuishi, kwa sababu sasa hivi hali ya joto kwenye yale maji ya chumvi imeongezeka. Kwa hiyo ukimweka tasi anakufa, lakini mwatiko anaweza kuishi kwenye maji hata akiwa yamepandisha chumvi kiasi cha juu anaweza kuishi. Alafu pili, mwatiko kuhusu swala la ulaji, yani ni mtu ambaye ni kiumbe ambacho kinakula kwa sababu awali ya lile maandalizi ya lile shamba tunachokifanya tunatifua, afu tunaweka mbolea ya samadi. Ile mbolea ya samadi inatengeneza chakula ambacho yeye kwa muda mwingi anakitumia. Kwa hiyo ukishamweka kwenye mle bwawa ana uwezo wa kuishi hata kama chakula tunamuongezea, lakini hata kama chakula iko, tuchukulie kile kikundi labda kikiwa na udhaifu, lakini bado mwatiko ataendelea kuishi. Ukiondoa tofauti na samaki kama alivyo tasi, changu, yani kwa miezi 6 hiyo hawezi kuvumilia hali ya ukame kama hiyo. Lakini kwa mwatiko ni samaki ambaye anavumilia. Kuna kitu tunaita umunyu, yani kuna kipindi maji yanakuwa yana asili ya chumvi sana kutokana na hali ya jua kama ile.
Katika hali inayoashiria ukubwa na umuhimu wa shughuli hii ya ufugaji wa samaki, hasa kwa kuzingatia na ustawi wa wananchi, Jumatano ya Oktoba 28, 2009 kulifanyika uzinduzi rasmi wa mabwawa ya ufugaji wa samaki katika kijiji cha Mbuo na kushuhudiwa na kaimu katibu tawala wa wilaya hii ya Mtwara Bwana Lucas Kambelenje ambaye alimwakilisha mkuu wa wilaya hiyo.
Hizo za kiserikali zinajaribu kusaidia pale ambapo serikali imeishia. Kwa hiyo kwa namna pekee napenda kutoa shukrani zangu kwa ilivyo kwenye dhana ya mashamba darasa. Sasa hivi tuko tunaendelea na mpango wetu wa mashamba darasa. Kwa hiyo na hili bwawa darasa pia ni sehemu ya kujifunzia. Ni sehemu ya kujifunzia. Hiki kikundi cha watu 23 ambao wamepata taaluma hii, wanatakiwa watu wengine kutoka huko maeneo mbalimbali hapa kijijini waende pale waone, ili sasa na wao wawe na wivu na yale mafanikio ambao wenzao wanayapata. Kwa kipindi cha miezi 6 unafuga samaki unapata milioni 10 mpaka 25, sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo kabisa. Kwa hiyo maana yake watu wanahamasishwa kujiunga katika ushirika wa namna hii. Sasa hivi tumemaliza uchaguzi, mwenyekiti umechaguliwa, lakini uchaguzi ndio umeisha hivyo. Tumesherehekea mafanikio, lakini iko kazi kubwa mbele yetu ya kutekeleza majukumu. Wananchi hao wanahitaji kukombolewa. Kwa hiyo wewe umechukua dhamana hiyo ya kuwa mwenyekiti wa kijiji hiki cha Mbuo, kama msimamizi wao, kama dira yao, kama taa. Kwa hiyo leo watarajiwa wawepo wengi hapa, ili hata haya tunayosema aliyosema Dr. Mmochi wayasikie.
Na yale yote matarajio, kuna mambo mengi tumeambiwa, kuna windmills zitakuja hapa na nini, kutakuwa na umeme, kutakuwa na maji yanasukuma kupelekwa kwenye mabwawa, wanatakiwa na wao wasikie.
Shughuli hiyo ya uzinduzi wa mabwawa ilikwenda sanjari na uzinduzi wa kitabu kinachotoa mwongozo juu ya ufugaji wa samaki.
Kitabu kimeandikwa A Guide to Milkfish Culture in the Western Indian Ocean Region. Maana yake ni mwongozo wa ufugaji wa mwatiko au huku wengine wanaita mkuyui katika bahari ya magharibi ya bahari ya Hindi, magharibi ya bahari ya Hindi. Kimeandikwa na Edwin Requintina, ni Mfilipino ambaye anaishi Marekani na ambaye tulikuwa tunafanya kazi naye. Wafilipino ndio walianza kufuga samaki wa mwatiko duniani kama miaka 400 iliyopita. Lakini kimeandikwa pamoja na mimi Aviti John Mmochi na Dr. Flower Msuya ambaye wote wawili wako Institute of Marine Science. Na hapa chini kuna picha ya bwawa la kwanza la samaki lililoko Tanga ambalo limefunguliwa na Mheshimiwa Rais kwenye kijiji cha Chongoleani pembeni kidogo tu ya mji wa Tanga, na kile kibao cha uzinduzi pia kiko hapo. Na nafikiri hili litakuwa bwawa la pili lenye kibao cha uzinduzi katika Tanzania. Ni kazi hii ni ya msaada wa shirika la misaada la Marekani ambayo imeisha mwezi wa 9, lakini hicho kitakachofuata cha Kiswahili kitakuwa ni Recomap ndio watakao kichapisha.
Nini yalikuwa matarajio baada ya uzinduzi huo?
Tunatarajia mpaka mwezi wa 12 tutaweza kuvuna, na hatutavuna samaki wote kwa sababu hapo kuna utofauti wa ukamataji wa vifaranga. Kuna nchi 2, nchi 3 mpaka nchi 6. Kwa hiyo tunatarajia wale ambao watakuwa wakubwa ndio tutawavuna.
Kwa upande mwingine, wakazi hawa wa kijiji cha Mbuo wana lipi la kusema juu ya shughuli hii ya ufugaji wa samaki?
Kwanza tuwashukuru hao wahisani, kwa sababu hao wahisani sasa hivi wataamsha swala zima la ufugaji samaki sasa hivi litapewa kipaumbele. Kwa hiyo hatua walioifikia hii, tunasema kwamba wameweza kukidhi mahitaji yetu, kwa sababu hata sisi wenyewe tunajua kabisa. Kwa mfano ukichukua samaki 2500 ukimpanda kwenye lile bwawa, una uhakika na kile unachokifanya. Na sasa hivi kwa kipindi kifupi tu hiki ambacho tumekaa na wahisani wakatupa mafunzo, na sisi tayari tumeshaanza kuitangaza ili swala la ufugaji samaki. Juzi juzi tu kuna wenzetu wa kijiji cha jirani, hapo zamani walikuwa kwenye kijiji kimoja kinaitwa Gogole, lakini sasa hivi kutokana na maboreshaji ya serikali za mitaa kimepata kijiji cha kwake ambacho kinaitwa Kisiwa. Baada kule Kisiwa kulikuwa na washirika kwenye hayo mafunzo, lakini hata hivyo walituita sisi ambao tupo kwenye shina lenyewe la bwawa darasa, tukaenda kuelekeza namna ya uchimbaji wa bwawa la samaki, na wao tayari wameshalijenga hilo bwawa. Kwa hiyo yani kwa sasa hivi swala la ufugaji wa samaki linakwenda kwa kasi sana, kwa sababu Dr. Mmochi wakati anatutembelea kulikuwa na hekta 5.5 katika maeneo yote ya ufugaji wa samaki, lakini mpaka tarehe ya leo hii ambayo tunafungua bwawa darasa tuna hekta 11, yani tunaweza tukasema 95% zimeongezeka.
Shughuli hii ya ufugaji wa samaki imeshamiri zaidi katika kijiji cha Ndumbwe ambako tayari matunda yake yameanza kuonekana kama anavyobainisha mfugaji Yahaya Sefu.
Nilianza mwaka 2008 tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huo kwa kuanza kujenga mabwawa mawili ambayo yana ukubwa wa mita 40 kwa 40, na tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka huo wa 2008 nilianza kuingiza vifaranga 800 ambao niliuza kwa kila mmoja, niliuza kwa shilingi 2000 ambayo nilipata thamani ya 1,800,000. Mwaka huu Ambayo kwenye bwawa langu hilo ambalo lina ukubwa wa mita 40 kwa 40 nimeweza kupandikiza samaki 3,500. Hivi leo hivi nimeweza kuvuna samaki 500 ambao kama hivyo unavyoona hiyo ndugu mtangazaji. Na hii mashine ambayo unaiona hii ni kwa ajili ya kuwaletea maji baridi hawa samaki hawa. Maji yakishakuwa makali basi baadaye navuta kwa pampu kama unavyoona hivi kwa ajili ya kuwabadilishia maji yawe baridi. Vua, kabla sijavua kwanza najaza maji, na pale ambapo nataka kuvua naondoa maji yote kwa kutumia pampu, na baadaye hapo navua, na baadaye narudishia tena maji kwa kutumia pampu kama unavyoona hivyo ndugu mtazamaji. Hivi leo mavuno leo nimevuna nimepata samaki 500 ambao kila mmoja nitauza shilingi 2,000. Samaki wanaitwa mwatiko, maeneo mengine wanaitwa mkunyui, lakini kwa hapa Ndumbwe tunaitwa mkunyui, lakini maeneo mengine wanaitwa mwatiko. Shaji kwa ujumla, kwanza tangu unaanza uchimbaji wa bwawa hadi unaingiza vifaranga mpaka unawapa chakula mpaka inafikia hatua wa kuweza kuvuna, unaweza ukagharimu kama 400,000 mpaka 450,000. Samaki huwa tunapata pembeni mule mwa fukwe, maji yanapojaa, kwa hivyo wanakuja na vifaranga, maji yanapotoka wanabakia kwenye mashimo yale. Kwa baadaye tunaenda kuwachukua tunawaweka kwenye bwawa.
Wakazi wengine wa kijiji hiki cha Ndumbwe haikosi wanayo ya kueleza kuhusu shughuli hii.
Naitwa Bakari Isa Mtangaulo, ni mwenyeji wa kijiji cha Mndumbwe, miongoni mwa watu ambao wanafuga samaki hawa mwatiko pamoja na kikundi chetu sisi ambacho kinaitwa Kamtutuma.
Tutapeleka wote.
Kikundi chetu sisi kilianza mwaka jana na tulishawahi kutoa samaki mara moja.
3 mpaka 12.
Kutokana na ukata ambao kwamba tunao wa hali ngumu, sisi tuliwahi kutoa mapema ili tuweze kupata riziki.
Huyu kama miaka kama 1.5 2 anakua. Hawa bwana hizo tukiweka kwenye tenga, tukiweka kwenye pikipiki ya kibabu ule wanafika mjini hapa.
Kwa maana hiyo samaki ambao kwamba tuliwapata kwa awamu ya kwanza kabisa ya ufugaji wetu walikuwa na thamani ya 300,000.
Tukiweka kwenye tenga tutapita kwenye pikipiki yako.
Tulishindwa kuvumilia kufikisha miezi 6, tulivuna samaki hao wakiwa wana umri wa miezi 3.
Basi hawa tunaenda tukifika kule tuna nani tu kule mjini 500 tunaenda.
Kutokana na hali hiyo sisi tulivuna na tukajiwezea kupata riziki, na sasa hivi tumeandaa tena na tumeshoweka vifaranga ambao wanatarajia kwamba tutavuna mwezi wa 4, hao watafikia wakati wa kufikia kilo 1.5 hadi kilo 1 kwa kila samaki.
Tena kwa kama bahati nzuri unaenda pwani kule, maana unateremka pwani kule. Beach kule kule. Tunafika kule unasema bwana mia baba Pasco, chagua basi, maana mtu anasema nani? Chagua basi.
Kwa hatua hiyo sasa hivi kwanza uwezeshaji ambao kwamba wataalamu sasa hivi wanafika na kutuelekeza jinsi ya ufugaji bora wa samaki, basi tunashukuru sasa hivi hali ya samaki na vikundi vinaongezeka, na tukipata uwezeshaji zaidi wafadhili wakatusikiza, basi tuna imani kwamba tunawezekana tukakwamuka katika hali hii ya umaskini uliokithiri.
Huko huko wana nini? Huko VIP. Leo kutaka ofa anakuja Moi. Sawa. Baba basi. Magome. Basi mpango nani?
Masoko ya samaki hawa, kwa sababu walio wengi katika mkoa wetu au wilaya yetu hawawatambui sawasawa, kwa sababu wanatambulika kama samaki wa maji baridi, lakini hawa samaki soko letu kubwa huwa tunauza Masasi. Tunauza Masasi, kuna matajiri wakubwa sana kule, tunawaalika na kuja kuwauzia hapa samaki kwa bei ambazo inawezekana kwamba tukauza kwa kilo shilingi 1500 hadi 2000.
Jina langu naitwa Ali Kasimu, ni mmoja wa wanakikundi kikundi cha Namondo, ni katibu wa kikundi cha Namondo. Kikundi chetu tuko watu watano ambao tulikaa pamoja tukaanzisha kile kikundi cha ufugaji wa samaki, lakini kutokana na utaratibu ambao shughuli ile ni nzito, mpaka sasa tunafikia sehemu ambayo tunashindwa kufanya kazi kulingana na ile utendaji wa kazi ni mgumu. Tumejaribu kutafuta mikopo ya aina mbalimbali, lakini hakuna hata NGOs yoyote ambayo iliweza kutusaidia, si halmashauri, si mabenki, si serikali kuu. Tunashindwa, tunafika sehemu ambayo ile kazi tunashindwa kuifanya kulingana na kipato kidogo. Tunaiomba serikali itusaidie kutupunguzia masharti magumu ya mikopo katika mabenki au katika taasisi yoyote.
Serikali au isiyo ya kiserikali.
Licha mradi huu wa ufugaji wa samaki, wakazi hawa wa wilaya ya Mtwara wanatarajia kupata mradi mwingine kama anavyotaja Dr. Mmochi.
Kwamba baada ya kutembelea hapa mwaka 2006 nikaahidi kwamba pengine nitatafuta msaada, niliweza kuwaletea huu mradi 2008, lakini hii 2009 tumepata pia mradi mwingine ambao tutaufanya hapa Mtwara, ambao umetokana na hiyo hiyo Recomap ambayo imetupa mradi huu. Huo mradi tunataka tuweke windmill, kwa Kiswahili ni kigumu kidogo, ni kama mapangaboi ambayo yatakuwa yanatumia upepo kuzalisha umeme. Huu umeme utatumika kusukuma maji kuja kwenye mabwawa, lakini umeme huo huo utatumika kuwasha taa. Kwa hivyo kutakuwa na umeme, kama Mungu akitujalia, mwaka ujao siku kama hii tutakuwa na umeme hapa Pwani. Na huo umeme hauchafui mazingira kwa sababu hautumii mafuta, na ni umeme rahisi kabisa. Tunaweka mbao pale juu, yale mapanga ni ya mbao, mtu wa kawaida anaweza kabadilisha. Ile nguzo yake ni ya chuma chakavu, tunavipata huku huku ndani. Pampu zinatengenezwa na watu wetu hawa wa SIDO ambao tutakuwa nao katika huo mradi. Baada ya kasi iliyoonekana Mtwara, mkuu wa taasisi ya sayansi za bahari ametushauri kwenye hela nyingine kidogo ambazo tunazo tufanye utaratibu wa kuwasaidia wakulima hasa wanawake. Huo mradi uliombwa rasmi kwa wanawake. Kwa kama kuna wanawake waliojizatiti wakijiunga pamoja wakapata eneo linalofaa lisiloharibu mazingira, tumekusudia pengine mwezi ujao tu tutakuja, tutatembelea baadhi ya hayo maeneo na tutaangalia nini tunachoweza kufanya. Tunaomba wasiwe wanawake wababaishi. Huu mradi wa Recomap tunafanya Mtwara, Lindi, Tanga na Pemba. Na kwa kweli mimi nawashindanisha hao watu, na mpaka sasa hivi naomba niseme kwamba Mtwara inaongoza, lakini Wapemba wanawafuata kwa karibu sana. Na sisi kwa sababu hizo hela zinatoka kwenye chungu kimoja, tutapeleka nyingi zaidi kule ambako wanatamba.